Habari za wakati wateja wa Sub-meter na wadau wote wa Sub-meter. Leo naomba tujifunze kidogo jinsi gani unaweza ukabadilisha tokeni zako za TANESCO ulizonunua na kuwa ili upate tokeni za Sub-meter. Kwanza kabisa, kwa mara ya kwanza wewe ambaye una download hujajiunga, utakuja utaingia Play Store, utaandika hapa NV Power Solution, utabonyeza ili uweze kudownload application. Kwa sababu mimi nilikuwa nisha download, itaniambia ni open, nita open. Ukisha open itakwambia ingia login ili uweze kuendelea. Kwa hiyo nitakuja hapa neno login, nitaingiza username yangu ambayo ni mita janja, password ni 1 1 2 3 4 5 6. Nita login. Kishafunguka itaonekana hivyo. Na vipengele vingi hapa: badili unit, token history, about us, how to use. Hivyo vitu vyote achana navyo. Kama unavyoona hapa juu amekwambia badili unit za mita kuu luku kwa matumizi ya sub-meter kwa kuskani screenshot ya ujumbe wenye unit na token ulioipata baada ya kununua luku. Kwa hiyo moja kwa moja tutakuja hapa badili unit. Kisha ingia hapo itakwambia jina la mteja, neno siri, namba ya mita na weka unit kwa kuskani. Kwa hiyo mimi nitakuja hapa nitaandika jina la mteja ambalo ni mita janja, neno siri narudia lile 1 2 3 4 5 6. Namba ya mita ni namba ya sub-meter ambayo hapa juu amekwambia unakaribia kubadili unit za luku ulizopata badala ya kununua luku. Mita namba ianze na 00. Mita namba ile iko pale kwenye sub-meter yako inaanza na 22, lakini wanakwambia ianze na 00. Kwa hiyo utaanza pa 00 22 0 0 0 29 77 90. Hii ni mita namba yangu ya sub-meter. Haya, kipengele cha weka unit kwa kuskani. Nikibonyeza hapa siwezi kuandika. Inamaanisha ni lazima niskani. Kwa ni lazima niweze kununua umeme ili niweze kupata message, au kama nimeenda kwa wakala nimepata receipt, ni lazima niipige picha ile receipt. Au kama ni message inakuwa ni screenshot. Kwa hiyo nitatoka hivi nitakuja kwenye message yangu ambayo nimeipata. Mfano mimi ya kwangu ni hapa, nita screenshot. Nikisha screenshot nitatoka tena, nitakuja tena kwenye application. Nitabonyeza hapa neno kuscan photos, nitakuja hapa kwenye screenshot ambayo nitachagua message yangu ya umeme ni hii hapa ambayo nime screenshot. Okay, samahani, hii kidogo inaniambia tayari imetumika. Kwa hiyo tuchague hapa nyingine. Let's say hii hapa. Hizo hapo unit zangu zimekuja, wanakwambia pata token. Automatic zimekuja, sikuandika. Pata token. Nitabonyeza neno pata token. Token zangu hizo hapo nitaziingiza kwenye sub-meter ambazo ni unit 5.6 ambazo nilinunua kwa shilingi 2000. Haya, hebu turudi nyuma kidogo, tuanze upya tuone nini ambacho kitatokea baada ya kuskani tena ile message. Haya, natoka kabisa na back. Naingia tena kwenye application yangu. Application hii ukiifungua mara ya pili utakuta kila kitu chako kimejisave. Ukikuja hapa badili unit utakuta jina la mteja limejisave, password, mita namba yako imejisave. Kwa hiyo unaja tena kuingiza hivyo vitu. Kwa hiyo utakuja tu moja kwa moja scan. Mfano narudia tena kuscan ile message. Nini kitatokea? Inaniambia screenshot hii tayari imeshatumika. Tafadhali nunua luku, nunua umeme mwingine na ujaribu tena. Sawa. Asante.
Hi guys.